Sisi tumeenda na makombe, wao wameenda na nini? Wameenda katika kaburi la mzee wetu Zakaria Hans Poppe. Sio mbaya kwenda kumwombea dua, lakini yale mambo alienda kuyafanya pale ni kufuru ujue.
Bwana, watu wako nje ya muda, breki zimekatika, ukiweka mguu kwa heri. Tuko na Hussein Mtitwa hapa, semaji la Yanga on Fire. Leo walikuwa na jambo lao bwana, piga tu tukazungumze wana kitu gani kuelekea kwenye msimu ujao, msimu ambao unakuwa na mafanikio makubwa kwa mwendo wa kile ambacho wanakuwa nakizungumza viongozi wa klabu ya Young Africans. Tuko na Hussein Mtitwa. Bwana kaka, mambo vipi?
Bana fresh ndugu yangu.
Kwema?
Bana tuko vizuri, tuko safi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi siku ya leo. Kama tawi leo siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 tumekutana hapa katika ukumbi wa Lavington Park uliopo Temeke Sokota, viongozi waandamizi pamoja na wanachama wetu kwa ajili ya kupeana mrejesho yale yaliyopita, tunakoelekea, lakini pia kuwapa wanachama wetu mapato na matumizi tuliyofanya, kwa sababu sisi kama tawi la Yanga on Fire hii tunaiendesha kama taasisi. Tunasafiri kwenda mikoani, umeona bana, lakini pia huwa tuna staili nyingi sana za kuingia uwanjani. Sometimes tunaenda na matarumbeta, tunatumia zile fireworks, smoke color, zile zote zinatumika hela, na hela wanazotoa ni hawa wanachama wetu kwa mapenzi makubwa ya klabu yao, huwa wanajitoa kwa ajili ya kuichagiza ushindi kwa namna moja au nyingine. So leo tulikuwa tuna kikao hichi ambacho ni annual general meeting cha Yanga on Fire. Tumewekana sawa kupeana mawili matatu, kukumbushana, lakini kilichonivutia zaidi na habari njema, kwanza ni wape maua wanachama hai wa tawi la Yanga on Fire. Tumekidhi kile cheti cha ithibati cha wanachama 100 waliolipia ada zao.
Mekidhi?
Haja ya wanachama 100 waliolipia ada yao ya wanachama kuelekea msimu wa 2025 26. So hii kwetu ni hatua kubwa sana, na wapongeza na kuwapa maua wanachama wetu. Nyinyi wanachama bora kabisa kuwahi kutokea, na naamini kupitia huu mwendelezo hata uongozi wetu wa klabu ya Yanga hawakukosea kutupa tuzo.
Bwana Hussein Mtitwa, hii ni mara ya kwanza au ndio tabia yenu kufanya hivi kuelekea msimu mpya?
Yani hii naweza nikasema huu ni msimu wetu wa 5 kufanya hivi vikao kwa maslahi mapana ya tawi letu, lakini pia kuisapoti klabu yetu. Sisi ni wanachama ambao kwa kweli tulishachagua starehe yetu kuwa mpira. Kwa hiyo kama starehe yetu ni mpira, tunaifanya vile ambavyo kama tunafanyaga kwenye vitu vingine huko. Unajua kuna mwingine anapenda kwenda beach kuogelea, mwingine anapenda kwenda movie, theater nini, lakini sisi tumesema ilipo Yanga, Yanga on Fire wapo.
Bwana Hussein, Maneno yamekuwa mengi kuelekea kwenye msimu unaotakiwa kuanza hapa.
Ndio.
Yes. Na kwenye kuelekea sasa kumekuwa na vitu tofauti tofauti. Kumekuwa kuna safari kama vile ambavyo Young Africans mnafanya, makombe yanaendelea kuwapelekea mashabiki wenu kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika msimu ulomalizika. Tuwe tukazungumze, wanasema mnaiga, kuna vitu mnaiga. Umesikia maneno?
Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba klabu ya Yanga inapoandaa hizi safari za mikoani, kwanza kwenda kuwagusa wanachama wake na mashabiki wapenzi wa klabu hii kongwe ya kihistoria. Lakini cha pili ni kutanua wigo. Safari zetu sisi hatuendi tu kufanya kama ni utalii. Inapoenda Yanga ujue kabisa ikifika katika ile eneo either linazinduliwa tawi, umenielewa, au kuwapeleka wale maofisa wa N-Card kuweza kuwasajili wanachama wetu wapya.
Na hilo jambo mnalifanya nyinyi Young Africans.
Mnalifanya Young Africans. Hawa watani ni watu ambao kama wao wanaunga tela. Yaani hii mifumo sisi tulishaifanya muda mrefu, yani sasa hivi tupo katika consistency. Na kuiga sio kubaya, kuiga kitu kizuri sio dhambi. Kwa hiyo acha waige, lakini kusema wao, mfano kama juzi jana tumekutana nao Mbeya ile nadhani. Sisi tumeenda kuzindua matawi yetu, lakini kwenda kuwapelekea makombe watu wa Mbeya wayaone, jamani, wana Mbeya mlichowatuma Young Africans msimu uliopita hichi hapa. Sisi tumeenda na makombe, wao wameenda na nini? Sana na sana hatuongee kwa ubaya, wameenda katika kaburi la mzee wetu Zakaria Hans Poppe. Sio mbaya kwenda kumwombea dua, lakini yale mambo alienda kuyafanya pale ni kufuru ujue. Yaani sasa inafika sehemu inakuwa kama maarifa yamefika mwisho. Hamna cha kufanya mpaka mnaenda kumuomba marehemu msaada. Yule kapumzika kwa amani, anahitajika asomewe dua.
Sio kwamba anatoa zile amsha amsha bwana, timu ionekane iko juu.
Mtakufuru Mungu. Mambo mtaenda mbali zaidi, watu watasema jamani nyie vipi mnataka kufanya shirki tena? Yule kapumzika asomewe dua. Sio mambo ya kwenda kukunja goti, bwana Hans Poppe enzi zako ulikuwepo, tulichukua kombe misimu minne, hiyo haipo. Tengeneza kikosi. Kuwa na kikosi kipana, kuwa na wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo katika namna yoyote ile, viwanja vya hapa, mikoani au nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sababu ligi ni marathon, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ukitegemea kuwa fulani lazima acheze, hiyo utapotea.
Sasa mmezindua jezi, mmeshatamba nazo mtauni.
Yes.
Leo wenzenu wanazindua au ni kicheko?
Kwa kweli bana, mimi sipendi sana kuwapa mahewa, kuwaongelea sana. Sisi tuongelee jambo letu. Kwanza nimpongeze mbunifu wa jezi zetu za Young Africans za msimu huu, moja ya jezi bora kabisa kuwahi kutokea, na kila jezi ambayo zimetolewa kuanzia hii nyeusi, third kit ile ya kijani ya home pamoja na away ya njano, kila jezi imebeba ujumbe. Kila jezi ina namna ambavyo inakufanya ina attract ule ubunifu uliotumika kwa kweli. Hebu iangalie kama hii.
Unakuvutia fulani hivi.
Hii sio jezi, huu ni mtoko bro. Si unanielewa nachoelezea? Wazungu wana usemi wao mmoja, wanasema kwamba appearance it is something you should definitely consider when you're going out.
Bwana yule aliyoko Matombo kule na anaelewa vipi?
Yaani kwamba muonekano ni kitu cha kuzingatia pale unapoamua kutoka. Sasa kwa uzuri wa jezi ya Young Africans unaweza ukaivaa mahali popote pale. Na kuna namna nyingine hasa ukivaa ile jezi yetu ya nyumbani ile ya kijani, ile home kit, ukivaa unaweza ukajikuta tu wifi yako kwenye simu imepanda.
Home kit. Vipi tena?
Yani inakuwa kama imeunganishwa.
Mbona kama message zinaingia?
Nakwambia, yani jezi kuna namna bro unakosa hata maneno mazuri ya kuielezea. Mbunifu wetu wa hizi jezi hatukujui ni nani, lakini umebashiriwa pepo.
Okay.
Jezi ni kali. Tunatamba nazo. Tunatamba nazo bro.
Kwa hiyo kile ambacho unakiona msimu ujao, maneno mengi yamekuwa ni kwamba tunaanzia tulipoishia.
Yes. Ndio.
Kuanzia kulipoishia ni jambo jingine na kumaliza kama tulivyomaliza ni jambo la pili.
Yes. Mimi kwanza na imani kubwa na kikosi chetu kwa zile sajili ambazo tumezifanya. Tumesajili kulingana na mahitaji ya mwalimu na nafasi zilizoachwa wazi. Tumeuza wachezaji kadhaa, kuna wachezaji wengine wamerudi katika timu zao za mkopo, amini tu walikuja huku kwa mkopo. Umeona for instance kama Kibabage amerudi Singida, umeona bana. Umeona bana, lakini pia tumechukua wachezaji baadhi ambao wanaenda kuongeza kitu cha ziada katika kikosi chetu. Tuna mshambuliaji Andy Boyel, tuna Celestine Yekua, tuna Lassine Kouma.
Bwana, unazungumza watu hatari hao.
Hao ni wachezaji ambao kwa kweli ukimpeleka hata ule uwanja wa Ndondo Cup wa Bandari anakupa kitu, hata ukimpeleka Kinesi anakupa kitu. Yaani ni mchezaji ambaye yuko tayari, ni kama mtu anasema mwanajeshi alokula kiapo kwamba mimi nitalilinda taifa langu, nitawalinda raia na mali zao.
Kanywa maji ya bendera.
Ndio huu usajili uliofanywa wa Young Africans bro. Yani unakosa maneno ya kuelezea. Amini Andy Boyel ameshatuonyesha katika ile mechi ya na wale jamaa tumealikwa kule Rayon Sports, amefunga goli zuri sana. Umeona bana, so tuna maingizo mapya ambayo kwa kweli sisi sio waongeaji, muda utajieleza.
Muda
Young Africans huwa tunaongea katika pitch, sio huku. Sisi mashabiki na wanachama ni kuweza kuwapa motisha na kuwakumbusha wachezaji kuwa mmebeba dhamana, furaha, mamia ya maelfu ya mashabiki na wanachama wa Young Africans. So sisi kama tawi tutasafiri mikoa yote, tutakuwepo viwanja vyote kwenda kuchagiza ushindi, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 11 uwanjani.
watani wanaambulia nini sasa?
Hii watani sasa msimu huu sasa hii ndo tunachinjia huku. Sio hivi, tunachinjia huku.
Huo msimu wa 25 26
Mambegesi. Hii hatari ninavyokuambia. Msimu huu
wanaondoka kama Alshababu.
kwanza zilikuja tetesi hapa kwamba bana sijui tuna ratiba ya mechi ya kimataifa, tunaomba wasilete excuse. Walete kikosi uwanjani, tupimane. Hii ni mechi ya ufunguzi wa ligi, alafu wakumbuke kinachopatikana kinaenda kuigusa jamii. Yanga achukui wala yeye mtani achukui, tunaenda kurudisha kwa jamii, na ndio maana inaitwa mechi ya ngao ya jamii. Chukua hiyo mwanangu, walete timu tukamalizane hiyo tarehe 16.
Tusubiri msimu wangu.
Muda utajieleza baba.
Bwana, huu ni Hussein Mtito, umesikia alivyozungumza kuelekea kwenye msimu ujao 2025 26, na kikubwa amezungumza kwamba wanaenda kama ambavyo waliishia msimu wa 2024 25, na mpaka wakati mwingine tuseme bye bye. Jina langu ni Ramadhan Amin, nyuma ya kamera yupo Junior.